Baraka katika familia yake. Anamwomba Mungu amjalie mtoto wake anayeenda masomoni, Mungu amjalie aweze kusafiri salama na akawe katika masomo bila matatizo. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumfungua katika vifungo vyote vya adui vilivyokuwa vinamkabili. Anamwomba Mungu aendelee kumjalia ulinzi na baraka katika familia yake. Pia tuwaombee ndugu zetu wanakwaya wa parokia ya Kilando ili waweze kusafiri salama katika safari yao ya leo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, wewe uliye nguvu za wanaokutumainia, uwe radhi kupokea maombi yetu, na kwa vile pasipo wewe sisi katika udhaifu wetu wa kufa hatuwezi kufanya neno lolote, utusaidie daima kwa neema yako, nasi katika kutimiza amri zako tukupendeze kwa kutaka na kwa kutenda, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye maili mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema nyakati zote.
Nyakati zote.
Ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia, Yesu anatutaka, anatuhimiza tusitendeane mabaya na wala tusiwe watu wa kutaka kulipiza visasi, bali pale tunapotendewa mabaya sisi tutende mema. Kuwa mtakatifu siku zote ni kutenda kinyume cha mtesi wako. Yeye anayenuia kukutendea mabaya ili uwe mtakatifu, ni lazima wewe umtendee mema. Tusiwe na hasira na mtu yoyote, tusiwe na kinyongo na mtu yoyote, tusiwe na chuki na mtu yoyote. Siku zote tujifunze kuwaombea wale wote wanaotutendea mabaya. Na pia tunaweza tukatumia tu akili ya kawaida. Mtu yoyote anayekutendea uovu au anayekushambulia, amekushambulia kwa sababu ni mfuasi wa shetani. Kumbe na wewe unapomtendea vile vile, unapojibu mashambulizi, manake na wewe umekubali kushetanika. Na pale unaposhetanika tayari na wewe umemfanana naye. Mfano ni huu: mtu akikwambia wewe huna akili na hata siku moja hujawahi kutembea uchi, hujawahi kufanya jambo lolote la mtu ambaye hana akili, unapogombana naye manake unatudhihirishia kwamba na wewe hauna akili. Kumbe wote wawili hamna nini? Akili. Au mtu anapokuambia wewe ni mbwa, una sababu gani ya kumfokea? Huna sababu ya kuanza kugombana naye. Akili ya kawaida, wewe sio mbwa. Na kama wewe sio mbwa, una hakika kwamba wewe ni binadamu, kwa nini uchukie? Mimi walau ukiniambia mbwa wewe, kwanza nitakushangilia na nitakusifu. Nitakushangilia na kukusifu kwa sababu gani? Kwa sababu akili za kwako wewe hazina akili, zinamuona binadamu na kusema ni mbwa. Kumbe mimi sina shida, mwenye shida ni wewe. Kumbe ndugu zangu, hatuna sababu yoyote ya kumchukia mtu yoyote.
Anayekutendea mabaya, wewe uwe kinyume chake. Anayefikiria kukutesa, wewe nyamaza kimya, atateseka zaidi. Atateseka zaidi. Kwa mfano, mtu anakuja kukupiga kofi, alafu kamwambia asante. Hii asante itamtesa. Mimi nilitegemea ulie, alafu wewe unaniambia asante. Ndio utakatifu huo, ndugu zangu. Utakatifu ni kuwa kinyume. Kumbe siku zote tutende kinyume cha matarajio ya yule anayetegemea atutese. Anategemea nitachukia, alafu sijachukia. Anategemea nitapigana naye, alafu sijapigana naye. Anategemea kwamba nitamchukia, alafu sijamchukia. Hicho ndiye anachotuambia Yesu siku hii ya leo. Kumbe ndugu zangu, siku hii ya leo tusibebe watu eti tusiwaweke watu ndani ya mioyo yetu na kutaka kuwafanyia jambo baya. Siku zote tuwaombee watu wote bila kujali huyu ni namchukia, huyu nampenda. Hapana, wote ni watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa manufaa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, katika vipaji hivi unawajalia wanadamu wote chakula cha kulisha miili na sakramenti ya kuwafanya wapya. Tunakuomba uwajalie ili wasitindikiwe kamwe msaada huu wa miili na roho zao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia vimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake, hatutubu na kuthubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mateso ya Kristo nguvu nizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amen.
Tuombe. E Bwana, tunaomba komunio yako hii takatifu tuliyoipokea ilete tunda la umoja katika kanisa lako, kama vile inavyoonyesha umoja waamini ndani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sala ya kuombea ujenzi wa nyumba ya mapadri. Ee Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayojalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa
Zawadi ya mapadre wetu
pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu uwe Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Nendeni na amani ya Bwana.
Tumshukuru Mungu. Mlinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye